Kwa ajili ya kunifanikisha na kufungua ukumbi wangu ambao unaitwa Zablon Sports Arena. Nafikiri production nzuri ya kwanza kabisa Tarime ambayo itakuwa inahusika na mambo yote. Kwa hiyo ni mwanzo tu. Kwa hiyo tumeona tuifungue kwa leo, lakini bado kuna vitu vingine havijaisha, bado kuna vitu vingi tunarekebisha. Kwa hiyo tumesema kwa sababu ya kesho tuna wana Msimbazi mpo? Wana Yanga je? Wana Yanga mnaniangusha jamani. Simba mpo? Yanga mpo?
Kwanza ngoja nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye ametukutanisha hapa. Lakini kabla sijaanza kusema, lazima tutambulishe. Hata kama mtu yuko Chadema ni kiongozi, tunamtambua. Kwa sababu ukumbi haina mambo ya CCM wala Chadema. Watakao kuja hapa ACT watakuja kwa sababu kijana wangu Zablon yeye hizo protocol hajajua vizuri ya kutambulisha watu. Ngoja nimtambulishe Ngoto asimame kwa sababu mwenyekiti wa mkoa wa Chadema. Sasa Ngoto simama upungie watu mkono. Lakini kuna katibu wa Chadema aliyekuwa katibu wa Chadema mkoa mstaafu, na yeye kuunga mkono Heche. Lakini tuna diwani ambaye yuko kwenye madaraka bado. Diwani simama. Huyu diwani lakini kwa tiketi ya Chadema. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi Zablon ni kijana wangu. Zablon alivyokuja hapa mara ya kwanza alifikia kwangu, amekaa kwangu sana. Kama una sherehe mletee Zablon hapa. Sisi tukiona mtu anaendelea tumuongezee aendelee, kwa sababu ile pesa ambayo utakodisha ukumbi anakuja hapa itamuongezea tena kutengeneza ukumbi. Tuendelee kumuunga mkono, na sisi wote ambao tumekuja hapa tuendelee kumwombea Mungu. Mtu kusimamisha kitu kama hiki ambayo leo sio kazi rahisi, amefanya kazi kweli kweli. Lakini ninachoshukuru mchungaji, mimi sikuzaliwa Tarime, Zablon hakuzaliwa Tarime. Hakuna watu wazuri kama Wakurya. Wanajua wanatukaribisha, tunapata vitu hapa, lakini mchungaji wanakuwa tena marafiki zetu. Kuna kabila zingine ukienda kule ukitaka kunyanyuka, kazi yao ni kurudisha nyuma. Wakurya ni watu wazuri sana watu. Sasa Wakurya wako. Mama, nakupongeza mama. Zablon ni kijana, endelea kumtia nguvu na endelea kumshikilia. Wewe mwanamke ndio umefanya Zablon amekuwa hivyo. Kuna wanawake wengine wakiolewa hawataki maendeleo ya wanaume zao. Endelea kumshikilia Zablon. Na mshikilie Zablon kweli kweli. Na Zablon, na wewe mpende mke wako. Babako yuko pale. Mzee Joram ni rafiki yangu. Mungu akubariki.
Maswi, mimi ni ndugu yenu, wengi mnajua, mnanifahamu. Zablon ni kijana wangu, akiwa bado kijana mdogo sana. Leo ni baba katika familia. Mimi binafsi nataka nishukuru Mungu kwa maono haya makubwa. Labda nisome tu neno dogo tu kwa dakika 5 mkinivumilia. Nitasoma neno la Mungu. Mungu ana mambo mengi ya kusema na sisi. Labda saa zingine tunakuwa wavivu kusikiliza au kusoma neno la Mungu. Katika Waefeso 4 mstari wa 27 inasema, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, ili aweze kuwa na kitu cha kuwagawia muhitaji. Kwa hiyo Mungu kwa ujumla anataka watu wafanye kazi kwa bidii, na ndio maana Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Swala la kufanya kazi sio adhabu, kwa sababu Mungu alipompa Adamu kazi ya kulima bustani na kuilinda alikuwa hajatenda dhambi. Lakini hata hivyo Mungu amefanya kazi kubwa, akafanya dunia, akaiumba kwa muda wa siku 6, akapumzika siku ya 7. Lakini Yesu mpaka leo kwa sisi Wakristo tunaamini amesema anaenda kutuandalia makao.
Kwa hiyo sasa Yesu anafanya kazi mpaka leo, hajamaliza kazi. Kwa hiyo sasa swala la kufanya kazi ni la Mungu, na Mungu anataka tufanye kazi nzuri ambayo inaweza kutupa mahitaji ya ukamilifu, lakini sio hivyo tu, lakini tuwasaidie na watu wengine wenye shida. Mimi binafsi nataka nimpongeze kijana wetu Zablon kwa mawazo haya ambayo amekuwa nayo kuweka ukumbi huu. Nilikuja hapa mchana nikawa nauangalia na maono alionayo. Ni ukumbi mzuri ambao unaweza kufanya kazi zozote hapa Tarime kwa sherehe ndogo ndogo zile, mikutano, vikao na mambo mengine ambayo ameyakusudia. Kwa hiyo mimi nataka niseme ni wazo zuri, kuwa na mawazo mapya ni jambo zuri. Mimi binafsi nimefurahia ukumbi huu, urefu wake, uzuri na jinsi alivyofanya. Basi tunaamini kabisa kwamba ataendelea kufanya mambo makubwa zaidi. Tuendelee kumwombea ili afikishe ndoto alizonazo na ushauri pale palipopungua. Kwa hiyo Zablon, binafsi nakupongeza sana, na mama najua anasema ukimwona mwanaume aliyefaulu nyuma huwa kuna mwanamke. Kwa naamini kabisa huyu mama ni mama mzuri mwenye ushauri mzuri, na Mungu akubariki sana. Asanteni sana watu wa Tarime.
Asante. Huyu ni mke wangu, huyu ni dada yangu amenifuata, mdogo wangu. Mimi nimenyonya, yeye akanyonya. Huyu pia ni dada yangu mkubwa. Huyu ndo mama yangu mzazi, mama mzaa Chema. Huyu hapa ni baba yangu pia, baba mzaa Chema. Huyu hapa mdogo wangu. Huyu hapa Maingu Sharobaro, mdogo wangu pia. Jamani, karibuni. Sina maneno mengi ya kuwachosha. Biblia inasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa nimekuja na zawadi, natoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kupeleka kwenye nyumba ya mchungaji nani, kwenye kanisa la mchungaji Maswi askofu, kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kanisa. Natoa shilingi 500,000 keshi.
Asante. Zablon anaanza kwa kutoa Tanzania shilingi 500,000 kama shukurani kwa hiki alichokifanya, na hii si kwa ajili yake, inakwenda katika kazi ya Bwana ili kuweza kuendeleza injili kwa wale ambao haijawafikia bado. Hivyo ni waombe marafiki wa Zablon mnyanyuke kabla sijawanyanyua. Wakati huo familia mseme mnamuunga nini Zablon pia, lakini nadhani Zablon uliwaunganisha familia yote, kwamba wewe na familia yako mnamtumikia Bwana kwa hicho. Sasa niombe familia turudi kukaa tafadhali. Familia turudi, studio warudishe, studio warudishe familia. Asante. Kwa kuwa hii ni kazi ya Bwana, hatutapeana maiki kusema. Njoo na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia ili uweze kumuonyesha upendo Zablon, lakini pia unayemuonyesha upendo zaidi si mwingine, ni yule aliye juu ambaye hiki kinakwenda kutumika katika madhabahu yake takatifu. Hivyo ni waombe kwa unyenyekevu mkubwa. Tunaanza na marafiki hapa mbele wa Zablon, wanapita wanaweka walichobarikiwa, alafu tunaendelea. Studio wanyanyue tafadhali. Asante. Mheshimiwa ameweka 100,000 pale, asante sana. Asante. Mheshimiwa Edward pia ameweka alichobarikiwa. Sasa ni waombe wote tunyanyuke kwa umoja wetu. Kila mmoja anyanyuke na kile ambacho anaweka alichobarikiwa. Asante Mheshimiwa Mwita Beki, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti Mkoa, asante sana.